Shalom, shalom, and praise the name of the living God. Mungu akubariki wote ambao unayenifuatilia. Natamka baraka kwa maisha yako. Natamka afya njema na financial breakthrough. Anzia komenti yako kwa kusema amen, kwa maana kwamba na iwe hivyo. Type to amen. God bless you so much. Nimefurahishwa na Wakenya ambao wamechukua hatua ya kuomba kwa ajili ya taifa la Kenya, especially kwa mambo ama maswala ya amani. Amani, amani, amani Kenya. Just type amani Kenya. Andika tu kwa comment, let there be peace in our motherland Kenya in the name of Jesus. Na kwa kufanya hivyo utabarikiwa kwa kutii nabii. Utapokea baraka zile ambazo umekuwa ukingoja in the name of Jesus. Nimefurahishwa tena na Wakenya. You people, you are wonderful people. Na nimeona watu wako serious kwa sababu ya kuombea taifa la Kenya. Tulikuwa tumeona ajali za ndege na ajali ya gari, lakini kwa maombi yangu na yako Mungu ameweza kuipangua. God bless you. Asante kwa ajili ya kuomba na kuombea taifa la Kenya. Tumeomba kwa ajili ya assassination, Mungu azuie, na Mungu amezuia. Tunaona Mungu anafanya kazi. Mungu akulipe kwa maombi yako katika jina la Yesu Kristo. Weka tu amen. Weka tu amen ingine hapo in the name of Jesus Christ. Mungu akubariki. Just imagine Wakenya, nimepokea sadaka za wengine, nikashangaa mwingine ameniambia, "Nabii, hiyo ni peace offering." Oh my God. So you love your country that much. Kuna watu wana mzigo na taifa lao. Kuna watu wana mzigo. Nataka niwaambie wale mmetuma peace offering, Mungu atasikia maombi yenu. Mungu atasikia maombi yenu na Mungu akujaze neema na baraka katika jina la Yesu aliye hai. Nimeona jumbe, nimeshangaa kwa WhatsApp, kwa inbox, kwa Telegram. Wapi? "Nabii, that is my peace offering," sababu ya Kenya. Hata kwa sababu ya nyumba yako, toa peace offering. Ikiwa kuna mikosi, yani ni kisirani kwa nyumba, mzee akiingia hivi, bibi unajaribu kumweka vizuri, lakini amani hakuna kwa hiyo nyumba. Just do your peace offerings. Nimeguzwa sana moyo wangu kwa watu wale mmetoa peace offering, sadaka ya amani kwa ajili ya taifa. Kuna watu wanabeba siri za Mungu, kwa hiyo walijua tu maombi tu haitoshi, lakini wacha tusindikize maombi yetu kwa kuombea taifa la Kenya na peace offering. Oh, God bless you so much. I hope nimejibu message zenu za peace offerings. Mungu awabariki sana na Mungu awatie nguvu. Najua mnaipenda taifa hili la Kenya, na ndio maana kwa maombi yako IEBC itakuwa na hekima ya ajabu sana, ya kwamba hakutakuwa na lawama side A ama side B. IEBC kwa maombi yako, through your prayers, nimeona IEBC wakiileta hekima ya ajabu sana katika nchi ya Kenya kwa uchaguzi ujao ambao utafanyika this Tuesday. Hekima. Tumeomba uchaguzi ilikuwa isiwe, lakini tumeomba iwe matarehe ile ilikuwa imepangwa August. Ndio maana narudia tena kusema Mungu awabariki kwa wale ambao Mnaombea taifa hili na mnabeba kwa moyo taifa hili. Mungu amejibu maombi yenu na atasikia maombi yenu. After election utatokwa na machozi ya furaha, machozi ya furaha. Asante pia kwa wale ambao mumesimama na huduma ya Nabii Tito Lemo. Madhabahu haya ya Fireland kwa mimbari ya Mungu wa Israeli haitaacha kukukumbuka kokote uliko, kokote uendako, utokapo na uingiapo, lazima tu utakumbukwa kwa jina la Yesu. Nimepokea wale wote, nimewapokea ambao mmesema nabii, hiyo ni sadaka ya kujiunganisha na madhabahu ya Fireland ya kinabii, ili mambo mema mengi yatokee kwangu na mimi niwe na testimonies kama wale wengine. Mungu akuangalie, Mungu akulinde na Mungu akusaidie kufanikiwa na akufanikishe katika jina la Yesu. Weka amen hapo. IEBC italeta mambo ya ajabu kwa hekima, ambaye kupitia maombi ya Wakenya na madhabahu ndio itakayeshikilia IEBC kuleta hekima. Haijawahi tokea tangu chaguzi zote, wisdom ambaye nimeiona itakayeletwa na IEBC katika uchaguzi unaokuja. Kuna wisdom ya ajabu na ya kipekee sana ambayo inakwenda kutokea. Wisdomly watafanya mambo ya kushangaza na Wakenya wote watarizika. Wote watarizika, wote watarizika, Wakenya wote. Iombee IEBC, tuma maombi kwa IEBC, tuma maombi kwa IEBC. Narudia tena, tuma maombi kwa IEBC. Ikiwezekana type maombi yako kwa IEBC in the name of Jesus, kwa sababu ndio macho ya Wakenya inaangalia kwa sasa. Tuma maombi, tuma maombi hata kwa message kwa YouTube, just text maombi yako tu, tuma maombi. Nataka watu watume maombi. Tuma maombi that God, may God bless IEBC, may God help IEBC na wisdom, may God's hands be upon IEBC this time. Tuma maombi yako, andika, just type, tuma maombi yako hapo in the name of Jesus Christ. Oh yes, in the name of Jesus Christ. Tuma maombi yako hapo, mwambie Mungu afanye IEBC iwe mkono ama daraja ya kuleta amani katika nchi ya Kenya, kwa sababu nimeona some challenges kwa IEBC maeneo tofauti kupitia elektroniki kutakuwa na matatizo, lakini watajikakamua. Tuma maombi, tuma maombi kwa IEBC. Just type, tuma maombi kwa IEBC in the name of Jesus Christ. Tuma maombi, maana kuna hekima ijayo. Maana IEBC inatumika sasa kama madhabahu ya Mungu. Angalia hekima IEBC walioitumia Kiambaa. Tuma maombi, tuma maombi, tuma maombi. Andika SMS yako hapa. Tuma maombi in the name of Jesus. Just type while you are watching in the name of Jesus. Kumbuka nilisema kuna magavana 8 ambao watashinda viti vyao, lakini sio wao watakalia. Unaelewa nini kuhusu hiyo? Unaelewa nini kuhusu hilo? Unaelewa nini kuhusu hiyo? Kuhusiana na kiti ya Ile typing, uploading error ya Marende, not Marende, the sitting governor ndo atakuwa governor. Why, I don't know, ni Vihiga, yeah, narudia tena. In the name of Jesus. Magavana 8 watashinda lakini hawatakalia viti vyao. Angalia sana Kajiado County. Angalia sana Kajiado County. Because people of Kajiado County will vote against Uhuru Kenyatta. So angalia Kajiado County miongoni mwa zile zingine. Angalia Mombasa County. Angalia Mombasa County. Nilisema ni nani? Angalia unabii kwenye video iliyopita. Nisema kuna watu watashinda lakini hawatakalia hiyo kiti. Angalia vizuri na ufuatilie. Na uzuri nimepeana namba yangu hapa na iko wazi. Ukipiga after election nitapokea. Uniambie nabii, mbona ulisema hivi na haikutokea, kama haitatokea. God bless you. God bless you so much. Namba yangu ya simu ni hii hapa. Kwa wale mnataka kusupport huduma yangu, wacha nikuwekee hii namba kwa screen yako. Wale mnataka kunipigia simu ili nikuombee. Nipee matatizo yako, maana imeandikwa katika Isaya, leteni hoja nzito kwangu, Mungu anasema, maana hakuna jambo nzito kwake asiloliweza. Hizi ndio namba zangu 0711 475571. Nikupe ushauri tu hapa. Chochote unapata kidogo, kula na Mungu, hautafilisika. Just kula tu na Mungu. Thank you. Nimeona ujumbe wenu wale wamesema, nabii, mimi hiyo kitu hiyo kidogo nakula na Mungu vile ulisema. God bless you. Nimeona. And I hope nimereply message zenu. Kile unapata kidogo, yes, kula na Mungu. Ukikula na Mungu hautaikulia pesa zako hospitalini kwa kitanda ya hospitali. Ukikula na Mungu hautapata hasara, hautafilisika. Namba hii pia ni namba ya sadaka. God bless you in the name of Jesus. Jiunganishe na hii madhabahu ya nabii. Just connect yourself with your offering. Jiunganishe, just connect yourself in the name of Jesus. Kuna watu wawili nataka munitafute. Watu wawili. Hawa watu, mmoja mko na mzozo ya mifugo. Mzozo ya mifugo. Kuna hasara ilitokea na hiyo bado mnazozana. Kuna sintofahamu hapo. Na mahali imefika sio pazuri. Mzozo ya mifugo. Number 2, kuna mtu ni kama ulimeza kitu, una shida na shingo, kwa koo. Kwa koo ni kama unajaribu kuimeza lakini ni kama mwiba hivi, lakini haionekani hata hospitalini, haionekani, kitu kama hicho. Tafadhali piga hizi namba. It is your time. Mungu ameniambia anakuponya. Anakuponya. It is your time. Mungu anakuponya. Mwingine watatu, gari yako imekaa ina mikosi, ina balaa, ina nuksi zote. Kila wakati ni kwa garage, kwa garage, kwa garage, kwa garage. Nimeiona hiyo gari nyuma imetupiwa mavi huku chini ili iwe na rejection. Ina hasara, yani hiyo gari haina faida yoyote. Nitafute kwa jina la Yesu. Thank you. God bless you so much. Kidogo ile mnapata, kula na Mungu katika madhabahu ya Nabii Tito hapa Fireland. Na bila wasiwasi, bila mashaka, Sina shaka kabisa kwamba Mungu wa hii madhabahu atakuinua, atakubariki sana na utafanikiwa na kunawiri sana katika jina la Yesu aliye hai. So andika tu komenti yako, tukimalizia mwambie Mungu aipe IEBC hekima na uwezo katika uchaguzi huu na utafanikiwa sana. Shalom, tutashinda, usiogope.